كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسوم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتيه الضجر.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Yatim Project Group kwa mara nyingine tena na mradi wa maji tena. Leo alhamdulillah tukiwa kwenye kijiji cha Musengo. Musengo bado ni eneo bunge la Kaloleni. Walillahi alhamd. Al-Yatim Project Group nikiwa na ndugu yangu vile vile tukiwa tumekuja kumwakilisha tena kwa mara nyingine tena shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, Mungu amuhifadhi. Baadaye kuelemewa na mambo ya upande mwingine akaweza kutuwakilisha sisi kwa upande huu. Ndugu mtazamaji unaotutazama kwa hivi sasa, leo tuko kwenye kijiji cha Musengo. Hatujawahi kuja Al-Yatim Project Group, ni mara yetu ya kwanza katika kijiji hiki, lakini wallahi tumepata funzo kwa nini hatukuwahi kuja kabla angalau kwa mara 10, kwa sababu namna watu wanavyohitajia maji katika kijiji hichi cha Musengo. Walillahi alhamdu, leo Mungu ndo ametuafikia, tumeweza kufika na amana ya gari mbili za maji. Nafikiri gari moja ubavuni mwangu hapa na gari ya pili ndio hii hapa. Tumefika hapa na amana ya gari mbili za maji tulizopewa, amana hizi zilizotoka kwa ndugu yetu. Gari hii ya kwanza imetoka kwa ndugu yetu Sofia na Hassan. Sofia na Hassan ndio wameweza kuidhamini hii gari mnaoiona hapa, inawapatia wanakijiji hawa maji. Mwenyezi Mungu awatilie baraka, Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awawekee sadaka yao hii kwenye mizani ya hasanati zao. Gari hii ya pili, ndugu zangu watazamaji mnaotazama, ni amana iliyotoka kwa ndugu zetu pia wawili vile vile, Saif na Mahin. Saif na Mahin ndio walioidhamini gari hii ya pili. Allah awahifadhi na wao pia. Allah awabariki, Allah awafungulie kila la kheri, Allah awahifadhi na kila hasad. Na kesho ikifika siku ya hisabu waende wakaikute kwenye mizani yao insha Allah. Ndugu zanguni watazamaji mnaotutazama kwa hivi sasa, Al-Yatim Project Group leo tunawaambia tu kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu sadaqati saqil ma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoa hadithi hii hakuidhamiria kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliidhamiria katika masiku yote mengine. Sasa kaif ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kila jema unalolifanya ndani ya Ramadhani malipo yake si sawa na jema utakalolifanya nje ya Ramadhani. Ndugu zangu mnaotutazama, Bado Al-Yatim Project Group hatuchoki kuingia vijijini na biidhnillahi wala hatutachoka. Hali mwazishuhudia wenyewe, nafikiri kila mwenye macho yajionea hali halisi ilivyo. Hapa niko na mamangu mwenyeji wa kijiji hiki cha Mutsango, atatupatia mawili matatu pia na shukurani kwa walotoa fungu kama hili. Karibu mama.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twashukuru kwa siku ya leo, ni tuseme kambe ni neema inkuja kwetu, manake lilikuwa twalilia maji kutokea miaka yote, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hii siku ya leo ametukumbuka, na hao ambao wamejitolea kutuletea sisi maji, Mwenyezi Mungu awafungulie kila vyenye watakavyokuwa wafanya viwe vya baraka, wapate riziki zilizo njema, waepushwe na kila shari.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Watukumbuke, sio kwa wanguja leo alafu waseme waenda kabisa. Sisi bado tuna shida ya maji huku kwetu. Wale wana mama wamechoka, maanake walala visimani, wakiamka asubuhi ndio mtu waja nyumbani. Tumechoka kabisa sisi. Siku ya leo ni neema na ni shukurani kubwa kuona hawa watu waliotukumbuka. Mwenyezi Mungu awatie imani, watukumbuke na hata na vingine vyao. Manake huku shida si ya maji peke yake. Maji ni kubwa, lakini pia chakula, watu wana shida huku. Lakini siku ya leo tuna furaha kabisa kuona haya maji tumeletewa, na sio kwa iwe leo peke yake, angalau pengine kwa wiki tuletewe mara moja maji. Tutakuwa twashukuru, pia tutawaombea wenzetu wazidi kupata neema, wafunguliwe milango yao, wapewe riziki zilizo njema za halali ambazo pia watatukumbuka tena kutuletea maji katika hichi kijiji chetu cha Mtsengo. Wamama wametoa shukurani na wana raha sana leo, siku ya leo, kwa sababu hakuna mama leo ataenda kesha kisimani kutafuta maji. Wakina mama leo watachota haya maji na watasikia raha, watapumzishwa, kama tuseme wamepumzishwa. Kwa hivyo twaomba hawa waliojitolea watukumbuke, si leo peke yake, watukumbuke kila wakati wao wakitukumbuka na haya maji, na pia wakipata chochote ambacho ni cha kutukumbuka wakumbuke. Hasa kuna vijana ambao wafunga, wazazi wao si Waislamu na hao wenyewe ni Waislamu. Huwa twapika angalau sisi nyumbani twapika kile ambacho twapika sisi kidogo, twawagawanyia nao kidogo, nao angalau washukuru, wafuturu jioni. Lakini pia kuna hao vijana ambao wafunga, wazazi wao si Waislamu na wahitaji msaada wa chakula, angalau wakifunga wapate riziki jioni.
Inshallah. Inshallah. Naam, mtazamaji unaotutazama kwa hivi sasa, ni furaha ya kina mama wa Mutsango baada ya kupata neema hii. Kwa furaha walionayo wakazi hao wa kijiji hichi, twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waliosimama na jambo hili pamoja na Al-Yatim, furaha kama walionayo wao, Allah aende akatupatie na sisi furaha yauma la yanfa'u malun wala banun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسوم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا.